Kwa sasa mtazamaji, tunapiga darubini kuangazia taarifa kuu za hii leo ambao bila shaka tunakuletea moja kwa moja katika meza yetu ya NTV Jioni. Na kama unavyoona mtazamaji, taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kifo cha Profesa George Magoha ambavyo kama mnavyojua pazia yake iliweza katika hapo jana majira ya jioni. Profesa George Magoha aliweza kuaga dunia hapo jana akiwa na umri wa miaka 71, na vile vile pia familia kwa sasa inaendelea kujadiliana kuona ni lini ambapo mazishi yake yatakuwa. Mtazamaji, tukisonga mbele, Somalia inajongea kujiunga na jamii ya Afrika Mashariki. Naam, basi tunafahamu fika kwamba Somalia iliweza kujiunga na jamii hii ama ilitamani kujiunga na jamii hii mwaka 2012, lakini mwaka 2022 Julai ndio ombi hilo liliweza kuidhinishwa. Na vile vile pia Somalia imeweza kutetewa kuwa ni nchi yenye madini na rasilimali. Kila laheri kwake. Mtazamaji, tukisonga mbele, utata wa hazina ya NGCDF, hili ni swala ambalo limeleta vuta ni kuvute. Hela zimeweza kutolewa na Wizara ya Fedha shilingi bilioni 4. Na mwisho kabisa, kiziba mkonga ikiwa ni simu baada ya kazi. Onyo kwa waajiriwa jamani, msiwapigie simu waajiri wenu simu baada ya kazi. Mkifanya hilo utapigwa faini ya 500,000. Mtazamaji, hayo ni yale makuu ya siku, na tukiachana na hayo ni kwamba yupo huyu msichana wa miaka 22 ambaye anajulikana kama Joyce Aoko aliyeweza kwenda kule Albania kutafuta kazi na amerejea Kenya, na kwa sasa katika hali tata ambayo tumegundua kwamba iliweza kumfika akiwa eneo hilo. Kwa sasa tunafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Elena Ura amefika katika uwanja wa ndege wa JKIA. Huyu hapa Elena Ura, moja kwa moja tujuze mengi kuhusiana na mwanadada huyu msichana Joyce Aura. Tunafahamishwa kwamba Joyce amepelekwa hospitalini kwa matibabu. Hebu tujuze mengi zaidi kutoka kwako.
Naam, Frida, tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Wilson na kama unaweza viona nyuma yangu kuna ndege ya Amref ambayo iko pale. Hii ndo ile ndege ambayo imeweza kumleta mwanadada huyu Joyce kutoka nchi ya Albania. Alikuwa ameenda Albania kutafuta kazi, na niseme Joyce ako na miaka 22. Joyce alienda Albania kutafuta kazi, lakini ikawa si hivyo, kwani sasa amerejea hivi leo Kenya katika hali taharuki, hali ambayo inaleta wasiwasi haswa hata kwa familia yake kwa jumla. Na kwa upande mmoja ni hali ya huzuni, lakini kwa upande mwingine ni hali ya furaha kwa familia yake, kwani wameweza kuunganikana naye hapa nchini. Na nimeungana naye mamake Joyce ambaye anaitwa Ruth Abongo, ambaye tuko hapa naye. Ruth Abongo, mam, karibu sana kwenye NTV.
Asante sana.
Ningependa kusema pole sana kwa yote yaliyotendeka na karibu pia Kenya. Najua imekuwa safari ndefu, pengine utueleze safari hii ilianza vipi hadi hapa vile mmefika.
Safari yangu na mtoto wangu, mtoto wangu alienda kutafuta kazi Albania. Ilikuwa training pamoja na kazi yenye analipwa mshahara na anafanya training. Mwezi wa pili tarehe 14 last year 2022. So mtoto amefanya kazi miezi 5. Mwezi wa 6 August tarehe 13 mtoto tulikuwa tunaongea naye kwa simu, akanipotelea tu, akawacha kucommunicate kwa WhatsApp. Alipatikana baada ya siku 2, the next day saa 8. Mimi nilipata ujumbe baada ya siku 2 on Monday tarehe 15 hati mtoto alipelekwa hospitali, alikuwa na ajali, hawakueleza sana kwa ICU na hawezi ongea. Nilianza kufuatilia na Diaspora Ministry ya Foreign Affairs. Hiyo tarehe nikaenda huko Upper Hill, wakanisaidia, wakanipatia mawaidha vile nitaenda safari, kwa sababu mtoto wako ICU, hakuna vile atasaidiwa akiwa hali ya ICU. Nisafiri kwanza niende nitafute passport ndio niwe ninawa update. Sasa nilienda nikatengenezewa passport haraka, nikasafiri mwezi wa 9. Nimekaa na mtoto ICU miezi 2. Alipata nafuu akaanza kupumua peke yake, tukaenda kwa ward hapo hospitali Albania Traumes Hospital. Wakati alimaliza dawa, hao madaktari walikataa kumtibu. Nikaendelea na mawasiliano na embassy yangu ikiwa Italy.
Ambao sasa tena wakaniweka kwa embassy, kwa Madam Roslyn PS wetu wa diaspora. Sasa tukajaribu namna yote, kwa sababu nilikuwa natamani nirudi na mtoto kama kweli nimehakikisha nimejaribu atibiwe, ni juu natamani sana mtoto apone, lakini hakuwa anapata matibabu yoyote, na waziri wa afya aliniambia afadhali nirudi na mtoto nyumbani, tutajaribu hapa Kenya. Na ninashukuru sana umoja yenye wamenionyesha. Sikuwa natarajia hii yote juu nilikuwa nimefika mwisho na kukwama kabisa, ingawa mtoto ni mgonjwa. Asanteni sana sana, hata kwa Wakenya wote vile mumenisupport nikiwa na mtoto nje, wote nawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki, na tunaombea Joy uponyaji. Saa hii tunaelekea hospitali. Ndio.
Asante sana. Basi kabla niweze kukupa Frida, naomba muda kidogo kwa mkurugenzi wangu. Wacha niweze kuongea naye Bi Roslyn Njogu ambaye ni katibu katika Wizara ya Afya. Bi Roslyn, kama ungeweza kutueleza tafadhali, njoo mbele kidogo. Safari hii imekuwa ya utata mwingi haswa kwa familia ya kina Joyce. Na jambo hili ambalo mmeweza kulitenda leo la kumleta Joyce kutoka Albania katika ndege hii ya Amref halijafanyika kwa muda sana haswa Kenya. Na hii kwa kimombo tunaweza kusema you've set a standard. What does this mean? Kuendelea mbele, tukiweza kuangazia kuendelea mbele, kumekuwa na visa vingi sana vya wasichana wakienda nje wanadhulumiwa, wanarejea, maisha yao yanabadilika kabisa. Wewe kule huko kwa ofisi ambayo ulio nayo, ungependa kusema nini?
Ningependa kusema kwa kwanza vile tumeweza kumsaidia huyu mamake Joyce. It's something that anybody would be proud of doing. And we've worked very well together with the Ministry of Health, with my State Department of Diaspora Affairs, and it's just really been a team effort, together with my embassy in Italy. And just, I think the thing for us that is a guiding principle is that every life matters. Every Kenyan life matters. Every diasporian life matters. And when they're out there, we will do what we can within the limits that we have to be able to do this and to take care of Kenyans. So we are very grateful also to the Ministry of Health for them being able to support us like this.
Na swali langu la mwisho Frida, kabla nikupe kipaza sauti, Bwana Amoth, ungependa kuhakikisha kuwa kwa familia hii kwamba msichana huyu atapokea matibabu yanayohitajika?
Asante sana kwa hilo swali. Mwanzo niseme shukran sana kwa Wizara wa Foreign Affairs ikishikiliwa hapa na katibu Madam Roslyn, mama yake Joyce. Tumewasiliana na hospitali ya Kenyatta University Teaching Referral Hospital na hizi mipango tulizianza kitambo kama wiki moja. Na kulingana na ile mikakati wameweka huko, tuko na uhakika ya kwamba Joyce atapata matibabu vizuri hapa nchini, na tutasherekea wakati atatoka kwenye wodi kuelekea nyumbani, tukishirikiana pamoja kama Wizara wa Afya, Wizara wa Foreign Affairs na familia yake na Wakenya sisi sote. Asante.
Asante. Basi Frida, ni hayo kwa sasa. Umeweza kusikia yote kwa washikadau wote waliosimama nyuma yangu, na kwa sasa Joyce ameweza kupelekwa katika hospitali ya KU katika ambulensi, na familia yake itaungana naye katika hospitali hiyo. Kwako studio.
Naam, asante sana Eleanor.